Napenda kuwafahamisha wananchi na wakazi wa Arusha kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tumejipanga vyema kwa ajili ya kuhakikisha mji wetu unaendelea kuwa na amani na utulivu kabisa. Katika kuongezea hayo pia tumepata mbwa maalum ambao wamefundishwa kwa ajili ya kunusa vilipuzi, lakini pia kwa ajili ya kunusa kupambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni wahakikishie wakazi kwamba tutatumia fursa hii vizuri kuhakikisha kwamba hawa mbwa tuliowapokea ambao ni mbwa maalum kwa ajili ya vilipuzi, lakini pia kwa ajili ya madawa ya kulevya, ili kuweza kupambana na janga la madawa ya kulevya katika mkoa wetu libaki kuwa ni historia. Lakini hata hivyo pia ningependa pia kuwasisitiza na kuwakumbusha wakazi wa Arusha kwamba kuna kitengo chetu cha mbwa na farasi kilichoko mkoa wa Arusha, bado tunafundisha mbwa. Kwa hiyo tunangependa pia kuwapa moyo kwamba watu wote wenye mbwa wao ambao wanataka kufanya training basi watafika, watakutana hapa na wahusika kuweza kuwafundisha namna gani ya kuwafanya mbwa wawe walinzi wazuri zaidi. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ukiwa na mbwa nyumbani kwako, yote hiyo ni tunasema ni ulinzi shirikishi, kwa sababu ni mbwa ni walinzi wazuri, kwa maana ya kwamba ni wanaweza wakatambua hatari mapema zaidi. Lakini katika ili kukabiliana madawa ya kulevya, kama nilivyosema awali, tutapita katika vyombo na katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mbwa hao ambao wamepata mafunzo maalum waweze kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa biashara hii, na kwa sababu wako vijana mahiri ambao wamewafundisha na wapelezaji mahiri, tunahakikisha na tunaamini kabisa kwamba itapunguza kwa kiasi kikubwa sana janga la madawa ya kulevya yanayopitishwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo naomba ushirikiano mkubwa sana kwa watu wanaomiliki vyombo vya usafiri na wasafiri kwamba zoezi hili linapoanza ni kwa manufaa makubwa na mustakabali mkubwa wa nchi yetu, lakini na mkoa wetu pia katika kukabiliana na janga hili la madawa ya kulevya. Kama tunavyoamini, tunavyojua kwamba mkoa wetu wa Arusha sasa hivi ni umekuwa na wageni wengi sana kwa ajili ya watalii, lakini pia imezalisha fursa nyingi sana ambalo swala la usalama ni kipaumbele sana. Tunataka tuweke katika usalama wa kisasa zaidi kuhakikisha tunatumia kama hawa ambao tumepewa mbwa kwa ajili ya kunusa vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba hii fursa na sisi tunaitumia vizuri sana ya ujio wa wageni wengi na kuhakikisha kwamba panakuwa na usalama ili waweze kutangaza vyema mkoa wetu, lakini na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Arusha tumejipanga vizuri kwa ajili ya kufanya training ya mbwa maalum kwa ajili ya ulinzi. Pia tunafanya training ya mbwa maalum kwa ajili ya madawa kulevya, pia na milipuko ya aina yoyote. Pia kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Arusha tunafanya training ya mbwa hata mbwa wa kiraia kwa ajili ya ulinzi katika majumba yao.